Lawama kule kule, wampe Mo timu. Kama hawataki kumpa basi waseme chochote wanachotaka, waseme hawataki kumpa kabisa, ili tujue kwamba hana timu. Kwa sababu sasa hivi mtamlaumu hatoi pesa. Huwezi tu kila siku katoa pesa zako za hisani, na wakati hii timu sio ya kwako, wewe unafanya kusaidia tu, huwezi kumlaumu kwa kitu chochote. Basi kwa kiasi kikubwa wampe hii timu aweze kuwa nayo, aiongoze, transformation ikamilike, ili Mo aichukue timu moja kwa moja. Lakini wakiendelea kukaa hivi, tutaendelea kuumia na tutaendelea kuteseka. Na kama hawamtaki waseme hawamtaki kabisa, tujue nani mwingine anakuja kuiongoza Simba au kuwa mwekezaji wa Simba. Sio kwamba wanatufunika funika kila siku. Kwa hiyo sisi tumeshachoka kufunikwa funikwa. Kama hawamtaki waseme, na kama wanampa nafasi wampe nafasi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumepata nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu tuliopata, lawama zote kwa viongozi wa Simba.
Napigia makofi mara tatu kwa ubingwa wa ligi kuu.
Mimi nishawapongeza na nawapa hongera zao, wamechukua ubingwa kwa namna yoyote ile. Hongera kwao. Lakini sasa tupige makofi.
Msimu kama kesho tukisema tu leo peke yake tutakuwa tunakosa.
Simba shida kubwa kama ninavyosema kila siku, viongozi wa Simba bado hawako serious na mpira. Sawa? Viongozi wa Simba hawako serious na mpira, viongozi wa Simba hawako serious na kuongoza Simba. Yaani mkota Simba kama tu kutafuta mafanikio yao, wakishayapata basi hawaangalie Simba inatakiwa nini, iende vipi, iishi vipi. Kwa hiyo shida inaanzia hapo. Yeah.
Wakati unaangalia mpira pressure ilikuwaje? Kwa sababu ukiangalia kule Azam walianza kuongoza kabla, na imani mlikuwa mnajua hilo.
Ndio maana nilivaa foni masikioni. Nilikuwa nasikiliza mpira wa Azam, nilikuwa naangalia mpira wa Simba. Baada ya kufikisha goli mbili,
Ukatoa earphone zenyewe.
kidogo akili yangu ikaa kama vile sielewelewi. Lakini nikasema basi ishakuwa hivyo, acha maisha yaendelee. Shirikisho Azam kwa ubingwa inaumiza sana.
Shirikisho sio baya, alisema msemaji wenu.
Shirikisho sio baya kwa mtu ambayo yupo nafasi ya chini, sio Simba. Yaani.